Kwako Yesu, kweli ndani ya Yesu ni salama, kuna utulivu, kuna amani. Kwa Yesu kuna uzima, kwake Yesu ni salama. Wewe ndiwe kimbilio langu Yesu, salama Wewe ndiwe maficho yangu Yesu, salama Wewe ndiwe mwamba wangu Yesu, salama Kwako Yesu niko salama.
Salama, ni salama ndani ya Yesu, ni salama, ni amani, amani tele tuliyo ndani ya Yesu.
Salama, ni salama ndani ya Yesu, ni salama, ni salama, ni amani, amani tele tuliyo ndani ya Yesu, ya Yesu. Salama, ni salama ndani ya Yesu, ni salama, ni amani, amani, amani tele tuliyo ndani ya Yesu, ya Yesu. Sheria ikitafuta wezi, sisi hatumo. Sheria ikitafuta wauaji, sisi hatumo. Sheria ikitafuta mafisadi, sisi hatumo. Hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo.
Mzee Malia unahitajika huko.
Watu wote na waita muje kwa Yesu Kristo, maana ndani ya Yesu kuna uzima tele. Yeye ni mwenye upendo, tena ni mwenye huruma. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Ndio maana leo hii nakuita uje uingie ndani ya Yesu ili uwe salama, ili uwe na amani. Kwake Yesu ni salama. Kwako Yesu niko salama. Kwako Yesu. Wewe ndiwe kimbilio langu Yesu, Kwako Yesu niko salama. Salama Kwako Yesu. Wewe ndiwe maficho yangu Yesu, Kwako Yesu niko salama. Salama Kwako Yesu. Wewe ndiwe mwamba wangu Yesu, Kwako Yesu niko salama. Salama Kwako Yesu niko salama.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Haleluya. Aongeze siongeze? Amina.
Jamani, tunapenda kuwakaribisha. Bado wakati upo, tutakuwa na mhubiri atakayesimama muda mchache ujao kwa ajili ya neno la Mungu. Mpendwa, usikae mbali, karibu kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Mkaribishe na mwenzako aje.
Sitakata tamaa, ijapokuwa safari ni ngumu, nitasonga mbele, mtetezi wangu Yesu yupo. Yesu mchungaji wangu, ananilinda katika magumu, hata katika mauti. Bwana Yesu ni uzima wangu. Yesu ndiye njia yangu, Yesu mtetezi wangu, Yesu kimbilio langu, Yesu ni uzima wangu. Ananiponya Yesu, amenitua na mizigo yote, mizigo ya dhambi na mikosi na balaa, amenitua na mizigo yote.
Yesu.
Katika safari hii unapaswa kubeba msalaba, kujikana nafsi zetu, tuvumilie, tutafika. Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye wa kuhitimisha. Tusichoke wapendwa, ni hakika tutafika. Sitakata tamaa, ijapokuwa safari ni ngumu,
Nasonga mbele,
nitasonga mbele, mtetezi wangu Yesu yupo.
mtetezi wangu wangu
Yesu mchungaji wangu, ananilinda katika magumu,
ananilinda hata katika mauti.
hata katika mauti. Bwana Yesu ni uzima wangu.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa.
Bwana Yesu ni uzima wangu.
Nijapopita katika maji mengi, hayatanigharikisha mimi.
Bwana Yesu ni uzima wangu.
Na hakika Yesu ni uzima wangu.
Bwana Yesu ni uzima wangu.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Naona mmeburudika, mmepoa mpaka mmelala. Haleluya. Mambo mazuri yanaendelea mahali hapa. Mpendwa wewe uliyeko mbali, karibia katika viwanja hivi mahali hapa. Unaposikia sauti hii, nataka nikwambie hapa ndipo mahali pakupasapo kuwepo. Huko unakokwenda kukaa sio mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora ukae mahali hapa urudi na furaha ya Yesu nyumbani. Huko unakokaa ngoja wakurushie chupa la bia, ndipo utakaporudi na vidonda nyumbani. Ni heri uje ukae mahali hapa urudi na furaha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema naenda kurefresh mind, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hapa umefika. Wasemi eti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hapa umefika, na ile shida yako inaishia hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie hapa mizigo yote inashuka kama vile treni iliyofika Kigoma, yote inashuka, inabaki leupe. Kwa hiyo njoo mahali hapa, ukifika hapa yuko Yesu. Tunakwenda kumuinua mhubiri mahali hapa. Kwa hiyo usikae mbali katika viwanja hivi. Unahitaji kuponywa, kufunguliwa, basi ule wakati ambao unasema mimi nitakwenda wakati wa neno la Mungu, basi umekaribia mahali hapa, tunakukaribisha. Mimi ningefurahi sana kama mchawi mmoja angekuja kuokoka. Haleluya! Wangapi wanasema mchawi aokoke? Kuna wanaosema nini kandamiza asiokoke ngo. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wa Kilakala wakiokoka, wakazi wa Kilakala wamefunguliwa. Haleluya! Kwa hiyo tunatuma taarifa ya kwamba Yesu ametutuma watu wa Kilakala wafunguliwe. Na Farao wa Kilakala ni wewe unayefanya uaguzi na uchawi kuwadanganya wa Kilakala. Kwa hiyo njoo mahali hapa na mizigo yako. Yesu anakupenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu nitakwenda kukaribisha kipindi cha sadaka. Amen. Kama umesema kwa kweli natamani kusimame, unayo au hauna, wewe simama. Muda wako uliotoa kuja mahali hapa ni sadaka tosha. Bwana Yesu asifiwe. Muda wako uliouacha huko ukaacha kazi zako ukaja hapa pia ni sadaka tosha. Kwa hiyo hapo ulipo usimame, usijione mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wanakutolea Baba katika mkutano huu. Nazisogeza mbele zako Mfalme, sadaka hizi zikawe harufu ya manukato mbele zako na ukumbusho ya kwamba katika mkutano wa Kilakala mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu alikutolea sadaka na kukujengea madhabahu. Baba, ukamkumbuke kupitia sadaka hiyo, ukaguse maisha yake yaliyoharibika, ukayarejeshe kuwa mema. Baba, ukaponye sawa sawa na mapenzi yako. Nami naisogeza sadaka hii mikononi mwako Mfalme, nikienda kinyume na roho za uharibifu, nakataa roho za laana, nakataa roho za magonjwa, roho zinazotapanya mali, roho za chuma ulete, hazina nafasi katika maisha hao waliokutolea. Ninavunja kila uharibifu na kila ukiwa uliokusudiwa katika maisha yao. Baba, kupitia sadaka hii ikafanya ukumbusho kama Kornelio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakabarikiwe katika familia zao, katika kazi zao na katika ndoa zao, ni katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu akubariki. Hapo ulipo atakuwa anapita mtumishi kuichukua hiyo sadaka uitoe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nakaribisha wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Sauti ya Injili, na baadaye Justina atamalizia wimbo mwingine, kisha tutamuinua mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia Mariamu, utapata mimba kwa uweza wa Roho, na mtoto huyo ni mtakatifu, utamwita jina lake Yesu.
Mpata mtoto mwanaume, mfalme ubegani mwake, anaitwa jina lake Imanueli, ajabu Mungu mwenye nguvu. Mpata mtoto mwanaume, mfalme ubegani mwake, anaitwa jina lake Imanueli, ajabu Mungu mwenye nguvu. Anastahili sifa huyu Yesu, kwa maana amejawa Akajitoa akaja kutukomboa.
Akavaa mwili, akawa mwanadamu, akatufundisha yapasayo kutenda.
Alisema naenda kuandalia makao.
Ndipo na nyinyi muwepo.
Alisema naenda kuandalia makao.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya! Basi kwa kweli mbarikiwe sana, kazi yenu ni njema sana. Tunabarikiwa kwa nyimbo zenu, tungetamani muendelee. Basi tunamkaribisha Justini naye amalizie wimbo mmoja. Karibu Justini. Ukihitaji flashi zao unazipata, nyimbo zao zinapatikana. Kumbuka nimekuambia na mahubiri pia yapo yanapatikana katika YouTube.
Tenda haki, sema kweli, matendo yako yadhihirishe kuwa ni wa Kristo. Ukiwa hivyo safari yako salama. Tenda haki, sema kweli, matendo yako yadhihirishe kuwa ni wa Kristo. Ukiwa hivyo safari yako salama.
Unapokwenda ni pazuri tena sana, na unapokwenda ni pazuri tena sana.
Watu wengi husema wana safari ya kwenda mbinguni, kwa matendo yao sioni safari, wanakwenda wapi?
Mbona wanaenda pabaya, wasipogeuka wanapotea. Wanasema Bwana Yesu sifiwe, wafanyayo hawezi kuishi. Ni Wakristo kwa matendo yao wanamkana dhahiri, wasipogeuka wanapotea.
Tenda haki, sema kweli, matendo yako yadhihirishe kuwa ni wa Kristo. Ukiwa hivyo safari yako salama. Nashangaa mahubiri ya Ndugu mpenzi wangu, tambua kuwa nuru na giza havifanani, mwenye haki na mwovu hawafanani. Wewe kama ni wa Kristo, dhihirika kuwa ni wa Kristo. Kwa wengi wanajifananisha kwa muonekano wao, wanafanana na makahaba, huwezi kutofautisha. Leo hii geuka uwe Mkristo halisi. Kristo na Beliali wana ushirika gani? Geuka utende haki, useme kweli, uwe na wokovu halisi.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Basi kijana, kaka, unakaribishwa mahali hapa. Ziko habari njema za matumaini ya siku za mwisho. Ziko habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema eti wakifa wataombewa ili Mungu awasamehe huko huko juu juu kwa juu. Ndio maana wanapuuza mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, hakuna sala ya wafu itakayokufanya wewe kwamba Mungu akusamehe huko juu kwa juu. Tasaliana mpaka kesho kutwa, hamna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahitaji kwamba hata wasipokuswalia sala, hata ukifa wasiombe, wasiseme ulazwe mahali pema peponi. Kimbilia kwa Yesu haraka sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikie habari zikupasazo kuzifanya leo kabla haujaenda kufika ile siku watakaosema wanakuswalia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu mnamfanyia maombi ya kumswalia kwamba apunguziwe adhabu ya kaburi, mpendwa, huyo anacharazwa viboko. Tena shetani ndio anaongeza maradufu. Kwa hiyo wewe jiponye nafsi yako, kimbia huko uliko. Hiyo sigara unateswa peke yako, kimbia peke yako hapa ujiponye. Mpendwa, njoo mahali hapa ndipo pakupasapo kuketi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu awabariki. Ningependa kuuliza tena kama kuna wale ambao wametoka kwa mchungaji Godliver, kama wapo hapa. Amna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji Imani hakuna. Bonde la Uzima hakuna. Kwa Mbosa AGT. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna ubinafsi, tumealika, tumekaribisha kila kabila, kila rika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na vipaza sauti tumeweka. Tunaita wenye dini na wasio na dini, tunawaita wahuni na washamba wote, mashoga tunawaita mahali hapa, mashem, sijui manani, majina yote mnayoitwa huko, wote mnaitwa mahali hapa, ndipo panapowapasa msogee jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu hawapo tungeweza kutambulishana. Basi muda huu nakwenda kumuinua mhubiri ili aweze kuendelea na neno la Mungu kwa siku hii ya leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangependa mhubiri asimame? Haleluya. So mhubiri anahubiri, wewe umenuna zako. Haleluya. Unapaswa kushangilia na kufurahi, kwa maana neno la Mungu linapopita linaponya, linafungua, linahuisha.
Basi napaswa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kumuinua mhubiri pale alipo ili kumleta mahali hapa. Kwa hiyo ningependa sana tusimame hapa ili aweze kusimama kwa wimbo huo utakaokuwa unaimba, na akifika hapa juu wimbo unaisha. Amen.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Mungu Baba uliye hai, tunakurudishia utukufu na enzi na mamlaka na heshima, kwa maana mbingu zimejaa utukufu wako na duniani Bwana umejaza utukufu. Mbingu shangwe na vigelegele vya watu wengi sana. Ziko roho katika mji huu ambazo Baba umetutuma ili zikapate kusikia neno lako Mfalme. Nami naomba mbingu zikafunguke mahali hapa, uweza Baba ukatembee, uponyaji ukajidhihirishe, na wokovu ukatimie kwa watu wako hao uliowalizia Mfalme. Ikawe shangwe na furaha kwao, kwa maana umeyachukua masikitiko yao na mateso yao. Leo Bwana wanapotangaziwa kufunguliwa kwao, ikawe ni siku iliyokubalika mbele zako, ikawe ni siku ya wokovu kwao Mfalme. Na mtumwa wako uliyemtenga Baba kumtumia katika madhabahu hii, Baba tunamkabidhi mikononi mwako, mpe uweza, mjalie kunena e Bwana maneno yako kwa ujasiri na kwa dalili na kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako, mpe kuvunja, mpe kuharibu kazi zote za Ibilisi sawa sawa na ulivyomkusudia Bwana. Baba tunasema asante, tunalibariki jina lako takatifu. Tunafunga roho zote za unajisi zinazofunga fahamu kupokea na kuamini, hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetuma neno lako kuokoa. Baba tunakutukuza ni katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Za tangu jana tumemwona Bwana siku ya jana akiokoa, na moto tuliona ukiwaka mahali hapa, na leo moto zaidi unaenda kuwaka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu neno la Mungu ni nyundo, ni moto unaoteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari ninayokuletea ni ile ile, lakini ina upana sana. Jana nilikueleza kwamba tumekuja kuileta iliyo kweli ili watu waweze kuwekwa huru, kwa sababu watu wa Kilakala wengi wamefungwa, hawatambui ukweli wa mambo, na wakati mwingine wanaelekea.